بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1445، katika darsa ya kitabu al-Wasail al-Mufida للحياة السعيدة للإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. تلفكية قول المصنف رحمه الله تعالى، قال: ومن أنفع الأشياء في هذا الموضع استعمال ما أرشد إليه النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح، حيث قال: انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم فإنه أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. Katika mambo yaliyo na manufaa makubwa sana katika kumuondolea mtu dhiki katika moyo wake na kumpa utulivu ni huu mwongozo aliyotuongoza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao lau kama Muislamu ataweka ni katika msingi wa maisha yake, basi bila shaka ataridhika na kupata utulivu katika moyo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, unzuru ila man huwa asfala minkum, katika jambo la kidunia watizameni wale waliokuwa chini yenu. Katika uwezo wa kidunia watizameni wale walio chini yenu. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, wala msiwatizame walio juu yenu katika uwezo, katika kufunguliwa kwenye dunia. Fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum, mkifanya hivyo basi hili jambo ni zaidi katika kuwafanyeni nyinyi msidharau neema za Allah juu yenu. Bimaana kila ukitizama ile aliyoko chini yako utamshukuru sana Allah kwa neema nyingi alizokupa, na kila ukimtizama aliye juu yake, aliye juu yako, basi itakupelekea wewe kupata dhiki. Kwa nini fulani ana hiki mimi sina? Kwa nini ana kile mimi sina? Na hii yaweza kukupelekea katika kuzidharau neema za Allah alizokupa. Fa innal abda idha nasaba baina aynayhi hadha almalhad aljalil raahu yafuqu qat'an kathiran min alkhalqi fi al'afiyati wa tawabi'iha wa fi arrizqi wa tawabi'ihi mahma balaghat bihi alhal. Na haya maneno ya kweli kabisa. Mja akiweka mbele ya macho yake mwongozo huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi bila shaka atajiona kuwa yeye yuko juu ya wengi sana katika afya na vile vinavyofuata afya, kadhalika katika riziki na vinavyofuata hiyo riziki. Vile hali yako itakavyokuwa, lazima kuna watu wako chini kuliko wewe, wengi tu. Ukifanya hivyo, fayazulu qalaquhu wa hammuhu wa ghammuhu, ule wasiwasi na dhiki yaondoka katika moyo wako. Wayazdadu sururuhu wa iqtibatuhu bi ni'ami llahi allati faqa fiha ghayrahu mimman huwa dunahu fiha, badala yake huwa na furaha katika moyo wake, tena huzidi ile furaha, akawa afurahia neema za Allah alizompa yeye ambazo amemjalia kuwa juu ya wengi katika watu walioko chini yake kiafya na riziki. Wa kullama tala ta'ammulu al-'abdi بنعم الله الظاهرة والباطنة الدينية والدنيوية رأى ربه قد أعطاه خيرا كثيرا. Na kila kitaamali mja neema za Allah juu yake za dhahir na zilizofichikamana za kidini na dunia, ataona kuwa Mola wake amempa khairi nyingi sana, nyingi sana. Wadafa anhu sururan mutaaddida, shururan mutaaddida, na Allah amemzuilia yasimpatie mambo ya shari mengi. Wala shaka anna hadha yadfa'u alhumum walghumum wa yujibu alfarah wassurur, na bila shaka ili jambo huondoa ile hamu na dhiki katika moyo, na badala yake humpa mtu furaha, akafurahia ile hali yake aliyokuwa nayo. Sasa hivi kuna baadhi ya nchi ambazo sote twazijua zimekumbwa na mtihani wa vita na mabalaa na fujo katika nchi zao. Ukitizama hili tu la kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tumeishi mahali ambapo kuna amani, waweza kufanya ibada zako vizuri kabisa bila mtu yoyote kukuzuia. Alhamdulillah, hadhi neema. Hii ni neema kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Jana niliona clip ya Suria na ile hali waliokuwa nayo Suria. Sasa hivi kwa sababu ya yale mabomu yanapopigwa kwa wingi, wengi katika watoto wamepatwa na uziwi, yani hawasikii. Ni wengi, ni wengi, si wachache. Ingawa hili halizungumzwi, lakini wamekwenda wafd ya atiba, madaktari kutoka Saudia kwenda kuwasaidia. Hakuna mtu atasema Saudia wametoa madaktari wao wakaenda kusaidia. Wasema operation moja ya yule mtoto ili arejeshwe masikizi yake sawa sawa, akal shay ni dola 15,000. Dola 15,000 yale matibabu. Na waenda pale wachukua mtoto mmoja mmoja wamfanyie operation ili arudishe kusikia kwake. Wajua, ukiamka asubuhi ukakuta kuwa macho yako yaona sawa sawa, wazungumza, wasikia vizuri, watembea. Wengi katika sisi waona hili ni jambo la kawaida, ni haki yake kuwa hivi. Lakini wallahi kila kimoja katika hivi tulivyovitaja ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ametupa, twafaa tumshukuru sana. Na vile tutakavyomshukuru hatuwezi kufikia haki ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mahma fa'alna. Kuna watu sasa hivi tuzungumza wako juu ya vitanda, wana mikono, wana miguu kama vile sisi tuna mikono na miguu, wallahi hawezi kusimama. Kitu gani chamfanya asisimame? Na ana mikono kamili, ana miguu kamili, mwili wake ukimwona yuko kamili kabisa, lakini wasikia huyo amparalyze, hawezi kusimama. Tusoma katika Quran, qul man yarzuqukum minas samai wal ardh. Tusoma katika Quran, amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr. Amman yamliku as-sam'a wal absar. Kumbe hata kuona kwetu na kusikia kwetu na kumiliki nani? Allah jalla fi'ala. Akitaka atakupokonya wakati wote anapotaka yeye. Lakini Allah akatupa hizi neema, neema kubwa sana. Lakini kama nilivyotaja, wengi katika watu huchukulia hizi neema ni kitu cha kawaida tu. Usema Kiingereza for granted, yani ni kitu cha kawaida tu, hata si chochote kwao. Yani aona yeye akiamka asubuhi ana afya yake, ana macho yake, ana miguu yake, asikia.
Kisha upande wa riziki, Masha Allah, asubuhi wala ghadai wala ashai wala, na aishi mahali kwenye amani. Lakini kisha mtu kama huyu ukamwona yuko mbali kabisa na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mnyama wakati mwingine ana afadhali kuliko baadhi ya binadamu. Ulaika kal an'ami bal hum adall, yani afadhali mnyama, waliyadhu billah. Tizama katika suratul Adiyat, Allah subhanahu wa ta'ala sema wal adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha faatharna bihi naq'a fawasatna bihi jam'a. Allah aapa kwa farasi, na tena katika hali kubwa sana katika jihad fi sabilillah, wale farasi wanavyopasua katika makundi ya kufar, ndani yao waingia. Fawasatna bihi jam'a. Kwa nini yule farasi? Kwani wafikiria haoni kama kule watu wapigwa mikuki, wapigwa mishale? Mwafikiri yule mnyama mjinga? Katika wanyama werevu mmoja wao farasi. Farasi huwezi mfanya mjinga mjinga, eti waje wampige wampige kisha umpa hata kutupa chini. Fanya adabu mpaka uende na yeye kwa adabu. Na ndio maana kuna walimu kazi yao kuwafundisha wale farasi. Huwezi kwenda tu wewe ukamfanya vile unavyotaka wewe. Lakini yule yule farasi akiwa amemzoea yule bwana wake anayemlea, anayempa chakula, anayemfundisha, akipanda juu yake yuko tayari kufanya chochote anachokitaka, mpaka kiasi cha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala apa kwa hawa farasi, mpaka wanavyoingia katikati ya jumua, makundi ya kufar kwenye vita, yuko tayari atapigwa upanga, atadungwa, lakini ataenda. Kwa nini? Sababu huyu aliyeko juu yangu ndio anayenilisha, ndio anayeniangalia, ndio ananifanyia, lazima nisimame na yeye, sio? Hapo hapo Allah akasema innal insana lirabbihi lakanud. Mwanadamu bwana amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa kukanusha neema za Allah. Kuna uhusiano gani baina ya farasi hapa na huyu kisha atajue binadamu? Ni kuwa Allah kukumbusha wewe, ikiwa huyu mnyama farasi amejua fadhila za mwenyewe anayemlea, akawa tayari kufa kwa ajili yake, mimi mmekuneemesha kwa neema ngapi wewe mwanadamu? Mbona wanikufuru? Mbona wazikufuru neema nyingi nilizokupa? Washindwa na farasi, mnyama huyu. Amshukuru yule anayemlea, anayemwangalia, anayemlisha. Wewe huwezi kushukuru bwana. Kuna neema ngapi Allah amekupa? Nyingi tu. Kwa hili jambo litaamali sana. Usiangalie kuwa fulani amepewa hiki, fulani amepewa kile. Wallahi mimi na wewe tumepewa vitu vingi sana, vingi sana. Sema hujakaa chini ukataamali wewe. Lakini kaa chini ufikirie, utaona zile neema Allah alizokupa zimekuzunguka, neema nyingi sana sana. Alhamdulillah, alhamdulillah kathira. Na vile tutakavyomhimidi Allah, hata kule kumshukuru Allah, kuwa Allah amekuwafikisha wewe kumshukuru yeye, ile pia nini? Ile neema. Kule kuwa Allah ametuwafikisha kuwa sasa hivi tumshukuru Allah kwa neema nyingi alizotupa, tayari ni neema ambayo yahitaji shukrani kwa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Vile utakavyokuwa wewe waona waishi katika maisha magumu, wewe uko katika neema ambayo wengi hawana, kubwa sana tena. يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: هذا أيضا نافع في هذا الباب نفعا عظيما. Hili jambo pia lenye manfaa katika mlango tena manfaa makubwa sana. وقد أرشد إليه النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث إلى أمر مهم جدا، إلى أمر مهم جدا. Mtume صلى الله عليه وسلم ametuongoza katika jambo muhimu sana, lau kama tutaifanyia kazi hii hadithi. Hadha fi istijlab as-sa'adati lilqalbi wa tard al-humum, katika kuvutia furaha katika moyo na kufukuza dhiki. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam: unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum.
Hapo katika wameandika asfalu, sawa ni asfala kwa fatha. Unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum, watizameni waliokuwa chini yenu. Na hii ni katika mambo ya kidunia. Ama mambo ya akhira, watizameni walio juu yenu ili mshindane na wao katika kufanya kheri. Katika jambo la akhira hakuna neno wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, watu washindane katika kheri. Asa sisi wengi wetu hatuangalii ile kheri tukashindana katika kheri. Akili zimejazwa dunia, Sheikh. Yani fulani kwa nini ana hiki na hiki na kile? Na ndio maana kukajaa tahasud na tabaghudh, watu wakawa wachukiana na hasad, kwa nini fulani hivi, kwa nini fulani hivi? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati ad-dunya, aliyegawa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe una kitu gani kwani? Wataka kupinga ugawaji wa Allah subhanahu wa ta'ala? Yeye ndiye anayegawa subhanahu wa ta'ala. Wataka muombe yeye atakupa, ni yeye ndiye anayegawa. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru an la tazdaru ni'mat Allah alaykum, kama tulivyoeleza hadithi. Hadhihi qa'idatun mufidatun jiddan, hii ni qaida kubwa iliyo na faida kubwa katika maisha ya mwanadamu sana. Yani mufidatun lil'abdi fi tardi ma qad yaridu ala qalbi min hammin wa huzn, ina faida katika kufukuza yale yanayokuja katika moyo wake katika dhiki na huzuni. Famathalan idha kana al'abdu yamliku shay'an ma lakin al-akharina 'indahum afdala minhu min al-umuri ad-dunyawiyya. Kwa mfano, apiga mfano mtu amiliki kitu lakini kuna wengine wamiliki zaidi yake katika mambo ya kidunia. Fa in akhadha yanzuru ilayhim, ikiwa ataanza kuangalia wale ambao Allah amewapa neema za kidunia, badaa qalbuhu yataallam, moyo wake utaanza kumuuma. Wayusibuhu alwaj'u walhuzn, atapata maumivu na huzni. Wa in nadhara ila man hum aqal minhu, lakini akiwatizama wale walioko chini yake, yash'uru bin-ni'mati al-'azima, ahisi ile neema kubwa Allah aliyompa. Mathalan idha kana al-insanu ma'ahu sayyaratun tasiru wa tata'attalu fi at-tariq, kwa mfano chukulia mfano huu mzuri, mtu ana gari lakini gari yake akitembea nayo mara ghafla njiani huharibika. Wafiha baadhi an-naqais, ina baadhi ya mapungufu. Wa akhadha yanzuru ila as-sayarat al-jamilati al-qawiyyati al-jadida, lakini yeye huangalia yale magari mapya mapya mazuri ambayo wengine wanayo. Ah, yule ana nini, ana Benz. Yule ana nini, na sijui gari gani, Rolls Royce sijui nini ile. Yule ana gari gani, sijui kitu gani. Yule ana itwa nini ile? Sau jina ile V8. Yule ana almuhim, yani watizama magari makubwa makubwa ya ghali mapya mapya, atizama tu. Fa innahu sayahzanu wa yataallamu lidhalika, bila shaka huyu mtu atapata huzuni na atasikia uchungu bwana. Ah, tumeketi gari bwana katikati ya bridge na sukuma tu mimi. Jana tu jana niniharibikia hapa hapa, leo tena bwana. Ah, tabu tu, magari gani haya? Kisha angalia, ah, cheki yule bwana apita na gari gani. Angalia magari basi, sisi hapa tunkaa vijigari vyetu vya kuharibika kila siku. Ah, halo bwana vipi? Amwita makanika. Ah, ni mtu wako kawaida bwana wa kila siku. Allah alusta'an. Mpaka yule makanika kwa rafiki yake. Au kwa wapi rafiki yangu? Mko bridge naja tu pikipiki aje atengeze gari. Akuta ah, hili gari langu tabu. Sasa yeye atizama magari makubwa yale yanayopita. Bila shaka atapata huzuni. Lakini kumbe akitizama hivi, tuseme uko bridge pale, ukitizama hivi magari yapita, lakini ukitizama hivi kuna nini? Kuna binadamu hapo wakanyaga miguu hapo wengi sana. The Walking Nation wako hapa ubavuni, nambari 11. Jamaa wenda, si uangalie huku wewe, usiangalie huku, angalia huku wewe, gari yako inkutoa nyumbani mpaka bridge. Kuna wengine miguu yao iwatoa nyumbani mpaka pale, tena waendelea kuvuka. Sasa wewe tizama huku, usitizame upande wa pili. Unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum.
Qala lakin idha nadhara ila man la yamlikuna sayarat aslan, lakini akiwatizama wale ambao hayo magari yenyewe hawana, wa huwa fi almuqabil indahu sayyara ويقضي بها مصالحه مع النقص الذي فيها. Asema yeye upande wa pili ana gari hata kama mbovu bovu, lakini ndio yuakidhi haja zake nalo lamsaidia pamoja na ule upungufu aliokuwa nao. Kuna watu wana magari seketa ana mabovu mpaka kuna sehemu zintiwa vile vifuniko vya soda vile kimpondwa pondo kintiwa mahali hivi, nyinyi hamjui. Sasa ufungo sio ushindwa, ndo hivyo. Kuna spare na ambayo iko Dubai, ambia eti kifuniko hicho, afu ubane tu hivi kitazuia ile mafuta simwagike. Yani compromise chochote, muhimu gari litembee tu. Kuna watu gari kisimama ajua ule waya ushatoka kwenye betri, afungua tu pale mbele, atie ngoja kidogo, aweka akibana hivi gari chapi ya waka, huyo yuenda gari bovu, lakini si lake. Na ndio maana watu wengine jamaa wajeuri. Nakumbuka kuna gari moja bovu bovu limeandikwa nyuma, babako analo. Kweli hana, hata kawa na jipya pia si hana lile bovu, anaandika babako analo. Mshaona magari yaandikwa hivyo? Zamani ilikuwa kuna magari yaandikwa hivyo vile mbovu, yani ajua wazi wewe ukiliangalia tu utamdharau, akwambia kabisa salamu. Sasa wewe mwenyewe huna. Sasa hii hali hii, lakini lile gari si la kukidhia wewe haja zako. Mara wenda sokoni wabeba mzigo, pengine labda umpata kazi wabebea mtu mzigo, wapata kibarua. Kwa ukitizama upande huo, fa innahu la yazdari hadhihi ni'ma, hawezi kudharau hii neema. Fa idha nadhara ila man huwa asfala minhu irtah, wa idha nadhara ila man huwa fawqahu takaddara. Akiwatizama walioko chini yake atapata utulivu, akiwatizama walioko juu yake yamuharibia hali yake, apata dhiki. Idhan la khaira fi an yanzura al-insanu ila man huwa fawqahu, hakuna khairi kwa mtu kutizama walioko juu yake. Fa idha nadhara ila al-ashya allati hiya yani athman au ajwad au ahsan jalaba ala nafsihi humuman la hajata ilayha, akitizama vitu ambavyo ni bora zaidi, vapendeza zaidi kuliko vyake, hili litamtia dhiki ambayo hana haja nayo. Wa idha nadhara man huwa dunahu hamida Allah ala ni'ma, na akiwatizama walioko chini yake tamhimidi Allah na kumshukuru kwa neema nyingi alizompa. Fanzur al-awwal waridun fi ala al-qalbi ويجلب له ازدراء النعمة وانتقاصها وعدم شكر المنعم. Tizamo wa kwanza, aliyetizama walioko juu, mwanzo ili jambo katika moyo wake lamletea kudharau neema za Allah juu yake na kuzitia dosari na upungufu na kutomshukuru aliyemneemesha. Afwan, fanadharu al-awwal, naam, si fanzur. فالنظر الأول وارد على القلب ويجلب له ازدراء النعمة وانتقاصها وعدم شكر المنعم. هون امتزام وموانزو. والنظر الثاني يجلب للقلب استشعار النعمة وحمد المنعم. Na mtizamo wa pili ule wa kutizama walioko chini yako huleta katika moyo kule kuhisi neema za Allah juu yako na kumshukuru yule aliyekuneemesha. Wa min al-ma'lumi anna alhamda sababun lilmazid, ni jambo lajulikana kuwa kumhimidi Allah na kumshukuru ni sababu ya Allah kukuzidishia wewe neema. Qala ta'ala wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Kwa hii Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kaida, la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitawaongeza, na mkikufuru jueni adhabu yangu ni kali. فأي خير في هذا النظر الذي لا يجلب للقلب إلا الألم والحزن والوجع؟ Kuna khairi gani katika mtu kutizama walioko juu yake, mtizamo huu ambao hauletei moyo isipokuwa dhiki na huzni na maumivu? Utakia nini bwana? Ishi maisha yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa na kukadiria, uwatizama walioko chini yako, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا فمن الخير للعبد في هذا الباب أن ينظر إلى من هو أسفل منه. Ni khairi kwa mja kutizama walioko chini yake katika mambo ya kidunia, wala yanzuru ila man huwa fawqahu, wala usitizama walioko juu yao. Li'annahu in nadhara ila man huwa fawqahu izdara ni'mat Allahi alayhi, kwa sababu akitizama yule aliyoko juu yake atadharau neema za Allah juu yake. Ama idha nadhara ila man huwa dunahu istash'ara ni'mat Allahi alayhi, ama akitizama yule aliyoko chini yake basi azihisi zile neema za Allah juu yake. Wa kana hamduhu sababan limazidi fadli Allahi azza wa jalla alayhi, na kule kushukuru kwake ni sababu ya yeye kupata zaidi fadhila za Allah na neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Fa ahyanan بعض الناس يغبط من هو فوقه في نعمة دنيوية. Asema mara nyingine utapata yule mtu ambaye yuko chini ni kama amhusudu yule aliyoko juu, ingawa ghibta si hasad madhmum, la, yani watamani na yeye awe kama yeye, na yule Allah ambakishie neema zake ambarikie, lakini atamani awe kama yeye katika neema ya kidunia. Wama yadri anna sahiba tilka an-ni'mati aidan yaghbituhu ala shay'in 'indahu, asijue kuwa yule mwenye neema pia amuonea wivu yeye kwa jambo fulani ambalo analo, pia yeye na yeye ana ikhtibat, atamani kile ambacho wewe unacho, lakini hujui yeye. Unaona, kuna watu ambao labda yeye hana uwezo katika dunia, lakini Allah amempa afya, alhamdulillah, aishi, watembea vizuri. Na kuna watu Allah amewapa neema ya kidunia, lakini wakaikosa neema ya afya, na ana uwezo mkubwa. Kuna huu mfano ameutoa kisa hiki cha ajabu sana. Asema adhkuru min alqasas allati sami'tuha qadiman lakinaha mufida, kabisa nilisikia kitambo na sema kina faida ndani yake. Ahadul athriya kana yamliku qusuran wa mazari'an, kuna mmoja katika mabwana matajiri amiliki makasri na neema nyingi sana, wa ashya'an min hadha alqabil, na vitu vingi kama mfano hiki. Bal wathariyun jiddan, ni tajiri sana sana. Kuna watu matajiri nyie mwelewi, nyie muona hao watu wa kwetu mashallah, wako watu Allah amewafungulia, lakini da ukimsikia mtu yuko Saudia sema mtu tajiri, kuna watu matajiri we, matajiri sana sana. Namjua bwana mmoja hamna yani naweza kusema mimi namjua aswa hivi Msaudi, siku moja labda aweza kutoa sadaka kama 500,000 riali kila siku. Hamjaelewa bado. Hamjaelewa bado. Wajua maana yake nini? Times 40 ndio upate pesa ya Kenya. Kila siku akitoka nyumbani, kazi yake yeye ashajitengeza vizuri alipokuwa kijana, ana mali nyingi sana kuliko unavyofikiria. Kila siku atoa sadaka, kazi yake iwakaa watu waje awape sadaka. Huyu ana maradhi anataka kufanya operation, huyu ana kadha, yule ana kadha, yule ana hiki, yule ana kile. Na kila siku ana karamu kwake nyumbani, asha. Mtu yoyote anayetaka kula aje, maskini kokote, njoo tu. Mtu yoyote anayetaka, yuko hai sahi, wakati wote we njoo. Ukija pale hauzuiliwi, wakaribishwa vizuri, wawekwa, wala tena si chakula cha kubahatisha. Wewe ukila ule mtele ule maisha yako hujakula, sijui elewa. Yani apika sawa sawa, waweza kumuona ule kondoo amekaa juu ya ule mtele kwa ajili ya maskini tu. Wachukuliwa watu, mshasikia watu wachukuliwa haram Madina pale, twende tukale, twende tukale. Yeye mmoja katika wale atuma basi likabebe watu bure, ingia kwenye basi uenda walishwa kisha waregeshwa. Sasa hapa tukisema tajiri, kuna fujo huku kwetu tu.
Fujo mtu akiwa nini wewe? Kuna watu wana senti zao na ajiweka mtu kawaida tu, amkuona na watu watembee kawaida tu, yuhudhuria Duruus ilmiya, yuhudhuria Duruus za Sheikh Abdul Razak, ukimwona mtu wa kawaida tu. Lakini do huku kwetu bwana salala, kuna watu wengine kidogo tu anketi kama tungu, ampata mbao siku za mvua, haruka taabu tu, fujo na nini. Watu anza, mtu akifunguliwa katika dunia afanya kibri juu ya wenzake. Subhanallah ya akhi, kuna watu Allah amewapa mali na wallahi wawaona wajinga akhira yao, hawataki machezo. Ile neema ya mali Allah akamjalia akaitumia kikweli, kuwa mimi najenga akhira yangu, hii neema nitaijengea akhira. Leo wewe waweza kuona mtu Allah amemfungulia, wallahi aweza kujenga misikiti, aweza kujenga madaris, aweza kufanya hizi khairi zote aweza kuzifanya, lakini asifanye chochote mpaka aondoke duniani. Yani wewe wafikiria atakuwa na majuto kiasi gani akiona ile khairi aliyoikosa ambayo alikuwa yuwaweza kuifanya. Pamoja na kuwa tuseme kuwa ni basi ni mtu wa motoni, aweza kuwa ni mtu wa khairi enda peponi sawa, lakini waonaje angelikuwa hizi khairi amezifanya, angelikuwa katika daraja gani? Watu hawafahamu wallahi uhakika wa hii dunia kikweli. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wajua juu juu tu katika maisha ya dunia. Ikiwa Allah amekujalia mali, tumia mali yako katika kujenga akhira yako. Si lazima utumie yote uwe maskini. Na shetani ya kudanganya wewe wa maskini, ngoja utoe tu utakuwa maskini. La la, wallah. Allah subhanahu wa ta'ala sema ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Wewe utafuata ipi? Wama tunfiqu min khairin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Ile khairi yoyote unaoitoa Allah atakupa badala yake, naye ni mbora mwenye kutoa riziki. Sasa wewe ukitizama wangelikuwa maskini basi hao wanaotoa sadaka namna hii, lakini wewe umeona zaingia tu mpaka mwisho. Kuna mmoja sema sijekawa nalipo hapa hapa mimi ama vipi? Na kila nikitoa Allah subhanahu wa ta'ala nipa njia nyingine, Allah nifungulia. Lakini hili wanaolifahamu ni wale ambao washaonja utamu wake, washauonja utamu wake. Na tukikwambia haya si lazima eti sadaka yako wampa fulani na alani ustazi wataka, kuna njia nyingi za kheri wafanya mwenyewe. Kuna sehemu watu wahitaji visima, hawana maji, nenda kafanye kheri. Kuna misikiti Waislamu wahitajia, jenga. Usisikilize wale wanaosema msikiti shakuwa mengi yatosha. Tosha wapi bana? Msikiti mingi ya miji khurafi hapa. Hiyo misikiti mingi mnaosema mikhurafi, mihizbi, mijitu eleweke eleweke, hata umma haufaidiki. Asa msikiti mingi, msikiti mingi vipi? Kila mtu anayetaka amali ya khairi atafanya tu bwana. Utamzuia bwana? Kuna wengine mahasidi bwana mpaka katika watu kufanya khairi bwana. Wallahi ya akhi, mtu akiwa kwa mfano amefunguliwa yuenda haji kila mwaka, Allah amemfungulia katika dunia. Mtasikia ni sasa hivi watu wengine waenda haji kila mwaka, kuna vijana wajaoa. Sasa nini mimi wangu wa vijana nikaozeshe? Mimi nafanya khairi yangu bwana, nenda haji kila mwaka, pia wanionea wivu. Salala, mfanyeje mimi? Wataka nike disco? Si alhamdulillah ya akhi, huyu yuko kwenye khairi, aenda haji kama aenda umra kila mwaka, ni yake ile amal ni yake, usimuonee wivu na hasad. Kuna masheikh wengine tabu, mtaona hizo clip sasa hivi karibuni. Ya akhi, hamkuangalia wale wenye kufanya shari, muangalia wale wenye kufanya khairi bwana. Mtu yafanya khairi yake, yafanya ibada, Allah amemfungulia ndiyo afanye khairi kama wale wakati wa masahaba. Nyinyi mwafikiria masahaba hawakuwa matajiri? Wallahi kulikuwa na matajiri kuliko vile unavyofikiria wewe. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu ardhah, katika matajiri aghnia as-sahaba, anaanza na biashara alipokwenda Madina, muhajir kwenda Madina, yule bwana aliyekuwa naye, wataka nusu ya mali yangu nitakupa, angalia katika wake zangu yupi nitamtaliki nikupe akiwa ede kisha umuoe wewe.
Ambia barakallahu laka fi malika wa ahlika, dullani ala suq, wewe nionyeshe soko, wewe kaa na mali yako na kila kitu chako. Ikawa anunua bidhaa pembe moja ya soko, yenda pembe nyingine yuauza pale pale sokoni. Ghafla hivi amekuwa na senti, ameoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwendaje? Sema alhamdulillah biashara. Akamuombea dua, Allah ambariki katika nini? Biashara yake. Abdurrahman bin Auf asema Allah akanifungulia katika biashara mpaka naogopa nikinyanyua jiwe nitapata dhahabu chini yake. Yani vile nyingi ile mali Allah aliyompa. Na baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio akawa awasimamia wake wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila wanachokihitajia juu yake. Watu watafuta pepo wawapi kama Uthman bin Affan radhiallahu anhu wa ardhah, ambaye ameandaa jeshi zima wakati wa ghazwa Tabuk, akatoa pesa nyingi sana. Tupigia fujo bwana, untoa tatu msikitini basi wazima zima, feni tu bwana, angalau kuna joto, watu wasikia joto, taka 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 nini nini bwana, talipa bili we. Kuna nani jamaa? Fujo hilo la nini? Watu wameandaa majeshi kule na wakusema chochote. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya haya aliyofanya Uthman, afanye atakavyo, hakuna kitakachomdhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Do mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ashuhudilia hilo. Allahu almusta'an. Hii wiki iliyopita tu, nafikiri wiki ama wiki mbili, kumefunguliwa markaz Misri ya ilhad. Ilhad yani kuwapeleka watu katika atheism. Wakachukuliwa dakatira wa Kimisri, na nyinyi mwajua Misri akiwa mpinda yukoje. Hawa wamefunguliwa channel za YouTube, wamefunguliwa channel za TV, wamefanywa sherehe kubwa sana ambazo zilikuja channel za makufar wengi, yani ili kuwanyanyua kuonekane. Hawa kazi yao wallahi wazi wazi wametumwa kwa ajili ya kueneza ilhad katika nchi za Kiarabu. Bas kazi yao ni hiyo tu, kueneza ukafiri katika nchi ya Kiarabu. Na mazungumzo wanazungumza yote, usifikiri watataja unasara pale, yote ni kuhusu Uislamu na kuutia dosari na kuutusi Uislamu. Washaanza kazi. Zile pesa zinazotolewa mpaka Muamerika amewapa pesa nyingi sana. Kuna pesa zimewekwa eti hizi ni za kuwasaidia wale wanaokandamizwa katika nchi zao katika dhehebu mbalimbali. Kwa katika wanaokandamizwa ni maatheist. Kwa hivyo wana pesa wamewekewa sijui milioni ngapi dola zao. Sasa hivi washaanza hiyo shughuli. Ndio mashekhe wakatoa tahadhari wengi sana kuhusu hili jambo. Kalizungumza. Mijitu mizuka lakini imewekwa pale. Na kuna watu watawafuata. Lakini tusema innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Sikiliza hapa mwisho. Fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun. Watatoa, itakuwa ni hasara kwao na watashindwa hivyo hivyo. Hawashindi. Ya raiti wangesoma hiki kipande cha aya mwisho pale wangekoma. Maana aliyesema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Watatoa mali, watamaliza mali zao wapate hasara, kisha watashindwa hivyo hivyo. Thumma yughlabun. Lakini jamani, watashindwa vipi wakati kufaru wako tayari kutoa mapesa yote haya kwa ajili ya nini? Kuwapoteza Waislamu. Leo waweza kupata tulab alilm hawana uwezo hata wa kununua vitabu, madaftari, na uwezo kununua chochote, na watu wankaa tu hivi. Na wale ndio jeshi la ilmu latengenezwa kwa ajili ya kesho umma biidhnillah, kuupelekea ilmu na kuwaondoa katika dhiki. Watu wankaa tu, na akiambiwa waona kama yuwaombwa. Hiyo ni khairi yako wewe. Wewe ukijenga msikiti wajijengea wewe akhira yako. Usione kuwa basi huyu fulani ankuja basi kisha yule ankuja ninamsaidia. Yule yuko pale kukurepresent wewe Muislamu katika kusimamia msikiti, sio kuwa wake. Hiyo akili ondoweni bwana. Mimi namsaidia fulani, wewe wajisaidia wewe, wajijengea akhira yako wewe. Mwaelewa? Lakini haya, sikiliza hiki kisa cha mtu ana makasri yake, tajiri Ana kila anachokihitaji katika dunia, aweza kula chochote anachokitaka, lakini lakinahu fi sihhati maridhun wa alil, katika siha yake maskini ni mgonjwa, ana maradhi. Wala yakulu illa ashyaa muhaddadatan lahu, na hali isipokuwa vile vitu alivyoandikiwa, mboga tena na kijisima vitonge viwili, alafu we samaki unaweza kumla ni huyu jodari, ukimla wewe utafura magoti, hakuna kula jodari, ana sijui acid gani nyingi. Kwa hivyo wala nini, wewe utakula dagaa, wale samaki wale vidogo vidogo wale, chakula cha kuku utakula wewe, hao ndio utakula wewe. Andikiwa swa, aweza kuandikiwa chati ya swa ya mwezi mzima, hivi ndio unavyokula kila siku. Mgonjwa. Wala yakulu illa ashyaa muhaddathatan lahu. Wa fi almuqabil kanat mazari'uhu mali'atan bithimari at-tayyiba, kinyume chake kwenye mashamba yake ana kila aina ya matunda mazuri mazuri. Walakin la yastati'u an ya'kula minha shay'an, hakuna chochote aruhusiwa kula pale kwenye shamba lake. Aona tu maembe, sio ndizi, machungwa, lakini haruhusiwi kula. Wa fi ihda almarrat wa huwa ala shurfati alqasr المطلة على بستان له نظر إلى أحد عماله في مزرعته. Siku moja akatizama kwa dirishani, na dirisha la kasri lake ya shambani, akamkuta mfanyikazi wake mmoja yuko pale chini. وفي الصباح الباكر جاء بزبدية لبن كبيرة وقطعة من الخبز أيضا كبيرة. Jamaa akaingia pale na zubda yake ile zabadi ile maziwa mala zito, akaweka pale na mkate wake ameweka pale, yani khubzi ile kama jichapati kubwa kule Arabuni iliweka pale. Wajalasa ya'malu hatta as-sabi'a au as-sabi'ata wan-nisf, kaanza kufanya kazi alfajiri mpaka kama saa 1:30 asubuhi. Thumma istaraha qalilan, yeye yuko pale mtizama tufanya kazi muda wote. Yule bwana akapumzika baada ya kufanya kazi. Wa akhadha hadha al-khubza yaghmisuhu fi hadha al-laban, kwa akachukua ule mkate atumbukiza tu akipiga yochocha iwala. Thumma shariba az-zubdiyata kamila, kilichobakia akanwa zubdia ile akaipiga yote. Na inawezekana wewe maskini lakini wala kweli kweli. Jamaa akapiga kila kitu kamaliza. Wa sahibu al-qasri ma yastati'u yaf'alu hadha limaradhihi, lakini yule jamaa mwenye kasri pale juu yote haya hawezi kufanya kwa sababu mgonjwa. Ule mkate akaula namna ile, Allahu akbar, utamletea madhara. Amwangalia tu yule mtu, lianna aklahu muhaddad, hawezi kula kwa sababu amewekewa chakula maalum. Fakana yanzuru ilayhi wa yaqul, akawa yomtizamo ile mfanyikazi wake huku moyoni asema hivi, law yu'tini sihhatahu u'tihi mulki kullah, wallahi akinipa siha yake yule ingelikuwa yoweza ningempa huu ufalme wangu wote, makasri na mashamba, chukua wewe, mimi niwe na siha yangu, niwe na afya yangu basi. والعامل ربما يغبطه على هذه القصور والمزارع والممتلكات. Na upande wa pili labda yule mfanyikazi amwangalia yule mwingine na yeye pia yuwatamani lau kama angelikuwa na yale makasri na mashamba na vile anavyomiliki. Kila mmoja mtizamo mwenzake moyoni ana yake anayozungumza, lau kama angelikuwa yaonekana leo kwenye moyo, mambo ya ajabu sana. Allah ndiye anayejua peke yake. Falhasil anna al-insan yanbaghi an yadhkura ni'mat Allah alayhi. Alhasil, binadamu daima akumbuke neema za Allah juu yake. Wayanzura daiman ila man huwa dunahu, na daima amtizame aliyeko chini yake. Wala yanzur ila man huwa fawqahu, wala asimtizame aliye juu yake. Lianna nadharahu ila man fawqahu yaj'aluhu yazdari ni'mata, kwa sababu kule kutizama kwake aliye juu yake yampelekea yeye kudharau neema za Allah juu yake. Bainama nadharuhu ila man huwa dunahu yaj'aluhu yastahdhiru an-ni'mata wa yashkuru al-mun'im. Kinyume chake akimtizama aliyoko chini yake, basi atakumbuka neema za Allah juu yake na kumshukuru yule aliyemneemesha Allah subhanahu wa ta'ala.
Hii ni kaida muhimu katika maisha. Ishi nayo utapata utulivu wa moyo. Usimtizame aliye juu yako, mtizame aliyeko chini yako. Ama katika mambo ya akhira, mtizame aliyeko juu yako ili ufanye bidii. Ufanye bidii kama Allah amekufungulia katika dunia, watizame wanaojenga misikiti, wanaojenga madaris, wanaoangalia tulab alilm. Hata huyu nilesema huyu bwana yuwasaidia watu kule Saudia, pale Makka na Madina, kuna wale wanafunzi wale wa haram wale, yeye pia ndo anayewasimamia mpaka madaftari yao na kalamu. Siuelewa. Kuna mahadi inaitwa Darul Hadith Makka pale, watu wasoma pale, alikuwa akisomesha Sheikh Adam al-Ethiopi rahimahullah. Yeye ndio yosimamia madaftari yao, vitabu vyao, nini, yosimamia yapelekea. Kwa hiyo wewe huna shida, wewe soma tu, yeye yuko tayari kusimamia kila unachokihitajia. Basi uona pesa nyingi na madaftari, basi boksi mbili sijui tatu, labda madrasa fulani ukapeleka. Wahitajia nini? Wahitajia qaida. Mfano qaida bei gani? Ni shilingi 100 tu moja. Ukasema mimi nitanunua qaida kama kwa mfano 200 niziweke pale madrasa, watu wasitumizikisha bana, nijulisheni. 100 tu moja. Ukinunua 200 ni 20,000 tu. Ushajitengezea akhira. Kila anayesoma pale akaijua ile qaida inavyosoma ndio ikampelekea kuja kusoma Quran. Kila akiisoma Quran, kila herufi moja thawabu anayoipata nayo apata kwa shilingi 20,000 tu. Mbona hatuna akili hizo? Lakini kwenye biashara huyo mtu kija, wewe utajiona mjinga. Aweza kukupangia mikakati ukashangaa. Panga mikakati ya akhira yako sasa, usingoje ukangoja wewe mpaka ukaondoka duniani ukitarajia watoto watakujengea msikiti. We si wote, si wote. Wako ambao wakipata tu ule urathi, kitu cha kwanza enda Dubai. Nasikia bwana kuna kiboti wachazungusha watu huku wakila, anza hapo. Mbona bwana afanye hivi? Ah, ni hata mpumzike bwana. Sasa wewe kama unataka hivyo, endelea tu, jenga akhira yako wakati uko hapa duniani. Mimi nitaka kuambia kitu kimoja saa hii, mimi na wewe na fulani, nani hapa amjua babu yake watano alikuwa vipi? Aniambia sasa hivi. Sasa hivi. Wacha babako, babu yako, babake babu yako, babake uko juu. Nani hapa mjua hapa? Kwani si babu yako wewe? Wamjua? Tuzungumze ukweli, wamjua. Si kuambii kwa jina, majina utataja hata 100 pia, haidhuru hiyo. Wamjua, wajua alikuwa vipi? Wajua aliishi wapi? Nyumba yake aliyoishi wajua? Tia akili. Na mimi na wewe tutakuwa hivyo hivyo. Wallahi tutakuwa hivyo hivyo. Watoto wetu watakuwa na watoto wao, wajukuu wako watakuwa na watoto wao. Wakifika kama generation ya 3, ya 4, ya 5, hutotajwa kabisa, wakati wewe ndio sababu ya wao kuja kule. Wallahi hutotajwa kabisa, utasahaulika kabisa kabisa. Sasa umewacha kipi huku jaria, sadaka jaria, ambacho kitakufuata kule uliko? Kuna watu wako makaburini maelfu na miaka, na ile khairi yawafikia kule. Wallah, angalia sahaba waliopokea hadithi. Leo sisi tusoma an Abi Huraira, tusema radhiyallahu anhu. Abu Huraira nkufarini, lakini angalia mpaka kesho ile fadhila yamfikia. Na kuna wale waliojenga misikiti leo yakumbukwa, hawajulikani hata walikuwa vipi watu. Watu waje kuswali tu, endelea kuswali. Kila generation ikija na mambo yake, lakini siasha maliza shughuli yake. Hili jambo hebu lizingatie vizuri. Nenda kakaa chini ujiulize, babu yangu watano aliishi wapi? Alikuwa wapi? Labda alikuwa pangoni, we hujui. Juzi tu. Kwani uambali huyo? Sio mbali. Lakini hakuna mtu hapa yomkumbuka hapa. Kila mtu akiulizwa babu yako wa 4 wa 5, pengine jina hamjui, lakini ndio line iliyokuja mpaka yeye akazaliwa. Sasa ikiwa hali ndio hiyo, Akili moyoni mwako, jipange kwa ajili ya akhira yako. Sallallahu yanfa'una ma 'allamna. Tafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fik.